Pamoja na jitihada zetu ambazo tunazifanya kuwakamata wahalifu, lakini tuliona ni vyema sasa tukutane na wananchi, wazee mashuhuri, walimu wa shule za msingi na sekondari, wenye viti wa serikali za mitaa na kamati za ulinzi na usalama za mitaa iliyopo katika mtaa huu wa Mtwivila. Mtwivila tuna mitaa 10 tu, lakini matukio yamezidi. Kama alivyosema diwani wetu, ni kweli matukio yamezidi na yameanza kuongezeka. Kama alivyosema kwamba tumempoteza yule bibi na mwanae, na mauaji hayo yalikuwa ni ya ajabu. Lakini haijachukua hata wiki tukampoteza mtoto huyo aliyewekwa uvunguni, Husna, miaka 9. Huyo mtoto naye aliuawa na baba yake. Lakini cha ajabu, mwenyekiti wa serikali wa mtaa huo yupo, na yule mama alipomuita mume wake arudi, huyo baba alikuwa ni baba wa ajabu ambaye anatoka nje, hataki kuonekana, muda wote anavaa kofia na kuficha uso wake. Sasa mwenyekiti wa mitaa pale, watu majirani wananungunika, huyu ni baba gani ambaye kila siku yeye anaficha uso wake, mara amejitanda na nguo mbalimbali, hakuna hata anayetoa taarifa kwamba huyu baba sio baba mzuri. Lakini baada ya siku chache akamuua yule mtoto akamficha uvunguni. Tunamtafuta mpaka sasa hivi, lakini wengine wanasemekana kwamba wanajua aliko. Hakuna ushirikiano kabisa. Lakini mpaka sasa hivi tunamshikilia huyo baba naye ambaye amemchukua mwanae wa kuzaa kwamba anaenda kumsalimia babu yake. Mpaka leo hii mtoto huyo haonekani. Jana ametoa mambo ya ajabu pale kituoni tunavyomuoji. Anadai huyo mtoto huyo amemkatakata, amemflash kwenye choo. Tunajiandaa na watu wa fire kwenda kuangalia hicho choo alichomtupia. Hakuna kitu, ni uongo mtupu. Lakini sababu kubwa ambayo wanasema katika uchunguzi wetu inaonekana kwamba imani za kishirikina, imani potofu za ushirikina umejaa kwenye kata hili. Kwa hivyo wito kwa wananchi, hasa hasa kata ya Mtwivila na zaidi kwenye huu mtaa wa Mtwivila B, ni kuachana na imani potofu za kishirikina, kwa sababu sababu hizo zimepelekea tunapoteza maisha ya watu wetu. Sisi tunaingia kwenye uchunguzi, lakini bila kushirikiana na nyinyi hatuwezi tukafanikiwa. Kwa hivyo pia niwaombe wananchi wa kata ya Mtwivila mshirikiane na jeshi la polisi hasa katika kutoa taarifa za wahalifu na kutoa kwa wakati, ili tuweze kupambana kwa pamoja, kwa sababu jukumu la kulinda ulinzi kwenye kata hii sio la jeshi la polisi peke yetu. Tumewaleteni mkaguzi wa kata, yuko active, anafanya kazi usiku na mchana, lakini msiposhirikiana naye tutashindwa. Nimekuja na wataalamu wangu wa upelelezi yuko hapa, nimekuja na watu wa dawati wako hapa. Ukatili unaofanyika kwenye mtaa huu sio na kwenye kata hii sio wa kawaida. Kwa hivyo ninaomba mtoe ushirikiano kwa jeshi la polisi, muunde vikundi imara vya ulinzi shirikishi. Tunavyo vikundi kama 8 hivi, lakini vinalegalega, haviko active. Wengine wanahitaji malipo, wengine wanahitaji posho, lakini hata wenzetu wa bodaboda ambao wana move muda wote usiku na mchana, tunawaomba washirikiane na hivyo vikundi vya ulinzi shirikishi ili wao wanatoa taarifa za uhalifu na wahalifu wanakojificha, kwa sababu lazima mtakuwa wanawajua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu kikao hichi tulikuwa na sababu kubwa na tulivyoshauriana mimi na wewe, ukasema kwamba tuje tuongee na watu wa Mtwivila. Nadhani tuwape nafasi na wao utakavyoona inafaa, ili watuambie kwamba tunaweza tukafanyaje. Baada ya mambo hayo, naomba nishukuru.